Naomba tuketi. Tunalisujudu jina lako wewe mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu umefika wakati mwingine ili tukaweza kusikia neno lako. Tunaomba ya kwamba Baba ukaweza kunena na mioyo yetu, ukaweza kunena na akili zetu, ukaweza hata kunena na miili yetu, ili yote Mwenyezi Mungu ikubali kutokana na kwako. Sisi Baba hatuna uwezo wa kufunua neno lako, lakini unapotuma Roho wako Mtakatifu atatupa ufunuo ufaao ili tukaweza kuelewa hili neno kulingana na mapenzi yako. Na ninapolinena hili neno Baba, naomba Baba ukaweza kunitumia kama chombo chako ili wanao Baba wakaweza kulisikia kulingana na mapenzi yako. Nena nasi Baba, twaomba. Na hili ni ombi la imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unakataa kuniinulia mkono kwa nini? Inua tu. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ni mwema na kila wakati, na binadamu naye mara kwa mara, si ndio? Binadamu hatuwezi mlinganisha na Mungu. Hadi tunaimba wimbo tunasema nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe ufanyi nini? Wewe ulinganishwi. Hatuwezi mlinganisha na chochote hapa duniani, maana yeye he's unique in his own way. Bwana asifiwe. Jina ni Evarlyne Wangu Mwenja, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na siku ya leo naomba azidi kunipa nguvu, maana mimi sina nguvu ya kuendelea, lakini yeye akinitia nguvu ananisukuma mbele na ananipa msukumo wa kufanya kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Na ninatumai ya kwamba pia wewe unamuomba kila wakati aendelee kukupa nguvu, manake tuko hapa duniani ambayo hatujui tunafaa kukaa aje, lakini yeye anapokuja anatuambia jinsi ambavyo tutafanya nini, tutakaa, na jinsi ambavyo tutaishi, na hasa tutakaa na kila mmoja wetu ili tukaweza kukutana na yeye pale mbinguni tukiwa washindi. Bwana asifiwe. Naombanga Mungu sana ati nikifika mbinguni nipate kanisa la Bahati. Imagine. Sijui kama unapiga hiyo picha. Bwana asifiwe. Ati ukipata mtu mlikuwa mnaserve naye kwa Women's Guild. Najua tutakuwa tumesahau, lakini just imagine ati ungepata mtu ati alikuwa kwa Women's Guild, upate mwingine mlikuwa naye PCMF, upate mwingine mlikuwa naye kule kwa youth. Unafikiri itakuwa furaha inakaaje? Si itakuwa furaha kuu. Kwa hivyo tuendelee kulinda kila mmoja wetu ili mioyo yetu ikaweza kupata nguvu na tukaweza kwenda safari pamoja. Siku ya leo tumepatiwa mada ambayo ni repent and be saved, ama tubu ili uokolewe. Na ningeomba kama kawaida tuiseme pamoja, tubu ili uokolewe. Tuseme saa pamoja, tubu ili uokolewe. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio mada ambayo inatuongoza siku ya leo. Na nilipokuwa nafikiria about kuhusu hili somo letu, nilikuwa najiuliza, na ningetaka wewe mwenyewe uone hii, uone kwa akili yako. Tuseme kwa saa hii mwizi aingie mahali hapa. Na huyo mwizi tuseme ametoka kuiba mahali karibu, tuseme ni kama wapi? Tuseme Uhuru Junction. Huyo mwizi amekimbizwa na askari, wamemkimbiza, wamemkimbiza. Na yule mwizi ameingia hapa kanisani. Unaona vile mmetulia saa hii? Juu nyinyi si wezi, si ndio? Nyinyi si hao, nyinyi si huyo mwizi. Na huyo mwizi akiingia mahali hapa, alafu askari wakifika pale wameambiwa ameingia church. Wakifika pale waulize askari wale walinda lango, mmeona mtu amevaa hivi na hivi? Na wao waseme ameingia church. Na huyo mtu akuje na ingia katikati yetu na atulie. Unafikiri atakuwa ametulia kama sisi? Atakuwa ametulia? Askari wakiingia hapa, huyo mtu atatulia tena? Si atakuwa na wasiwasi? Atakuwa anakaa hivi anaangalia, wanaona ni mimi. Labda wanaona ni mimi. Manake hana ule utulivu wa moyo akijua ni yeye anatafutwa, si ndio? Na wakati sisi kama wenye dhambi, sisi kama watoto wa Mungu, na tunapokuwa na dhambi, tunaishi kama huyo mwizi, huyo mahabusu mbele za Mungu. Wakati sisi tumekaa na zile dhambi, tumetenda mabaya mbele za Mungu, kila wakati tunakaanga kama mtu ambaye anaangalia Mungu yuko wapi? Je, wanajua? Na unajua Mungu anakuanga na sisi kila wakati. Lakini ukaanga ukijua elder anajua kenye nilifanya, deacon anajua kenye nilifanya, ila sio deacon, ila hata sio bwana yako, hata sio bibi yako, hata kwa watoto sio mama. Juu unajua hata ukifika nyumbani unajuanga mtoto mwenye amekosea hata kabla uambiwe, si ndio wazazi? Unampatanga anakaa kama mshukiwa, kama mahabusu, manake anajua amefanya dhambi na hajaisema, si ndio? Kwa hivyo Ningetaka tujue ya kwamba katika kila kitu tutakachosema wakati wa leo, sisi we are not criminals before the Lord but the children of God. Na sisi si mahabusu kwa macho ya Mungu. Na ndio maana ukikaa kama mahabusu ni kana kwamba you have not mastered the art of forgiveness, of asking for forgiveness, of repentance. Haujajua namna gani ya kuenda mbele za Mungu ilhali wewe ni mtoto wake, lakini hujaelewa fika ya kwamba nikienda kwa Mungu, Mungu ni mwaminifu, atanisamehea dhambi. Na hilo ndilo jambo ambalo kila mmoja wetu anakosa kujua. Na tukikosa kujua vile, we will always live like criminals. Tutakaa kama wezi, hatujui tufanye nini. Na siku ya leo niko mahali hapa kuambia tutaomba msamaha namna gani. Hatua tano. Ambia mwenzako hatua tano. Hatua tano ambazo tutazitumia ili tuweze kwenda mbele za Mungu kumwomba msamaha. Sababu tunaambiwa tubu ili uweze kuokolewa. Mungu hasemangi neno alafu akakosa kulitimiza. Akilisema atalitimiza. Na akisema tubu ili uweze kuokolewa, anajua anachosema. Akisema ya kwamba ukitubu kwa hakika nitakusamehea mimi kama Mungu, he knows ya kwamba haezi badilisha msemo wake, atautimiza, maana yeye ni Mwenyezi Mungu. Na hatua ya kwanza ambayo ningetaka tuiangalie siku ya leo ni acknowledging your sin, ama kukiri dhambi zako. Ambia mwenzako kukiri. Kukiri dhambi zako. Manake huwezi enda kwa Mungu kukiri dhambi ambazo huzijui. Unaweza? Huwezi enda mbele za Mungu kukiri dhambi ambazo huzijui. Na kwa sababu wakati huu ni wakati wa Lent, tunaangazia mambo ya kuomba msamaha mbele za Mungu, ili wakati unapokuja ya kwamba Yesu Kristo afe na aweze kufufuka, tutakuwa viumbe vipya pamoja naye akifufuka. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaangazia haya maneno ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Mtu mmoja naye mpenda sana kwa neno ambaye anaitwa Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi 51 verse 3, akasema, maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi zangu zi mbele yangu daima. Daudi alikaa hivi akajiona yeye ni mwenye dhambi, na akajua ya kwamba lazima aone dhambi zake ili aweze kuzikiri mbele za Mungu, na akajua ya kwamba amefanya dhambi na amefika mahali amezikiri kwamba ni dhambi zake. Bwana asifiwe. Mahali wakati mwingi tunakoseanga kwa sababu tunaona kwanza sisi si wenye dhambi. Tunajiona ya kwamba sisi tuko wasafi sana, sisi tumetakasika sana, sisi hatuwezi fanya makosa, sisi sio wenye dhambi, na kwa hivyo hatuna nguvu ya kuja mbele za Mungu kuomba msamaha. Na jambo la kwanza, lazima tuone dhambi ambazo sisi tumezitenda kama wenye dhambi. Lazima tujitazame, lazima tujiangalie, lazima uangazie maisha yako ili ukaweza kuona ya kwamba Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi na ninazikiri kwamba nimezifanya. Sisi sio kama wale watoto wanaulizwa kama umekula sukari, na anasema na anapiga ile sauti kubwa sana, mimi sijaguza sukari, hata sijaonana nayo leo, ila machembe ya sukari imejaa kwa mdomo. Tunakaa hivyo wakati tunakataa kukiri dhambi zetu. Sisi na huyo mtoto anasema hajakula sukari, ila sukari imejaa kwa fulana, na mtoto ashasahau. Na anakuambia sijakula sukari, akifanya midomo hivi. Analamba, manake anasikia ule utamu wa sukari. Na anakuambia mam, mimi sijaonana na nini? Na sukari. Hivyo anapokataa kukiri dhambi zake, sisi na huyo mtoto tuko hivi, tuko pamoja. Kwa hivyo mbele za Mungu tunafaa tukiri dhambi zetu ili tukaweza kuona ule wokovu ambao Mungu ametuambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza, kubali, kiri hizo dhambi ili uweze kwenda mbele za Mungu. Kumbuka mwana mpotevu alipoitisha urithi wake na akaupata na akaenda nao, alipojua ya kwamba kweli kweli amefanya makosa, alikiri kwanza amefanya makosa. Na ili safari yake ya kuokolewa ikaanza mahali pale. Haikuanza sababu aliendewa na babake kutafutwa kule alikokuwa. Ilianza na kwamba yeye mwenyewe, yeye binafsi aliona nimekosea na akajiambia safari yangu imeanza. Kwa hivyo tunaanza safari ya kuumbwa viumbe vipya na kukiri zile dhambi tumezitenda. Mungu ni mwaminifu, haijalishi unakaa vipi. Unajua kuna kavideo kalikuwa kanaenda kwa mtandao. Kalikuwa kama mtoto wa chekechea, wale watoto wadogo kabisa. Na huyo mtoto alikuwa na gumboots na kakinyasa na ka t-shirt.
akiwa shuleni. Na watoto wakaenda wakachanganya mchanga na maji. Si unaona hiyo matope? Wakaingia pale. Kwa hivyo baba ya huyu mtoto akitoka kazini akikuja kumchukua mtoto, alikuwa anaangalia mtoto mara ya kwanza, anashangaa huyu ni mtoto wangu ama si mtoto wangu. Sijui kama mliona ako ka video. Na mtoto na yeye manake anaona ni baba na sijamuona siku mzima, akakimbilia babake kwenda kumshika. Baba alimwambia, hey, pause. Wacha niendee leso pale nikufunge ili tufike nyumbani uoge, utaweza kunisalimia ukioga. Mungu wetu hakai hivyo, anakushika ukiwa na hiyo matope, maana wewe ni mtoto wake, ila unafaa ukiri dhambi. Haijalishi zinakaa aje, kama umepitia hiyo dhambi inakaa vipi, hata kama unakaa kama huyo mtoto ambaye babake anashangaa, mimi nitakuhug kweli, mimi nitamkumbatia huyu, yes ni mtoto wangu lakini siwezi mkumbatia, manake ako na matope, na mimi niko na suti ya black and white. Si mnawaona walikuwa wanakaa kama hawa elders, unaona venye wanakaa, ako na suti na shati ya white, alafu una imagine unaenda kumshika na matope. Lakini Mungu wetu haijalishi uko na matope aina gani, kama umekiri dhambi ni mwaminifu wa kukusamehea na akaweza kukufanya kiumbe kipya machoni pake na hata machoni cha waliosema wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni godly sorrow. Godly sorrow. Ukishakubali dhambi zako unahuzunika, maana wewe ni mwenye dhambi. Na ningetaka kukwambia a godly sorrow sio ile, sio ati maana unaogopa consequences ama unaogopa matokeo ya zile dhambi zako, maana umekiri sasa unaogopa yale matokeo. Hapana, hatusemi about godly sorrow sababu tunaogopa matokeo. Tunasema hivyo kwa sababu tunajutia zile dhambi ambazo tumezifanya. Tumefika mahali tunajutia, manake tunajua hatukufanya vyema. Na ndio maana Mungu anatuambia kwa sababu kwa Yoeli 12 verse 2, Yoeli yenye tumesomewa 3 verse 12 tunaambiwa kujeni kwangu kwa kulia na kuomboleza. Hatuombolezi juu tumefiwa, hapana. Tunaomboleza sababu dhambi zetu zimejitokeza, na tunaomboleza sababu tumemkosea Mungu aliye mwaminifu sana. Na sasa sababu tumemkosea na tumekiri dhambi zetu, tunakuja mbele zake kwa kulia na kuomboleza. Paulo anatuambia katika 2 Corinthians chapter 7 verse 9, kwa maana huzuni ikitumiwa na Mungu huwafanya watu watubu dhambi na wapate kuokolewa, nao wanakuwa wana majuto, lakini huzuni ya huku duniani husababisha kifo. Huzuni inapotumiwa na Mungu inaokoa wenye dhambi. Waliokuja mbele za Mungu wamekiri dhambi zao, na kwa wakati huu wanahuzunika, wanajutia dhambi zao, na wanapokuja mbele za Mungu hiyo huzuni itawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa si mavazi tu mtararua, lakini rarueni mioyo yenu. Kwa sababu kwa kimila na desturi ya wana wa Israeli kitambo, walipokuwa wanaomboleza, kwa kawaida walikuwa wanararua mavazi ambayo walikuwa wanavaa magunia na kujipaka jivu usoni wao ili waonyeshe ya kwamba wanaomboleza. Lakini huyu nabii Yoeli alijua ya kwamba unaweza rarua nguo, lakini moyo wako haujutii dhambi zako. Ndio maana wanaambiwa sio mavazi pekee mtararua, lakini rarueni mioyo yenu ili mkaweza kujutia na Mungu akaweza kuona ya kwamba tunaomboleza. Manake wakati mwingine tuko na dhambi hadi tunajiuliza ya kwamba Mungu anaweza tupenda vile. Mungu anaweza tupenda vile tulivyo. Anaweza tukubali na hizi dhambi. Lakini James ama Yakobo chapter 4 verse 8 to 9 anatukumbusha ya kwamba nyinyi wenye dhambi kujeni mbele ya Mungu na yeye atawakaribia. Huzunikeni, ombolezeni na kulia. Kicheko chenu kiwe kilio na kilio chenu kiwe furaha. Sorry, kiwe kilio chenu kiwe huzuni. Yakobo anatuambia nyinyi wenye dhambi njooni kwake Mungu na yeye atawakaribia. Wa kwamba anatuambia huzunikeni. Isile huzuni ambayo unakuja tu kulia ili mtu uonekane unalia. Hii ni kile kilio kinatoka ndani, maana unasikia uchungu. Na Yakobo anatuambia msiogope nyinyi wenye dhambi, njooni, kujeni. It is a call. Tunaitwa, Yakobo anatuambia kujeni, kilio chenu ama furaha yenu muigeuze ikuwe kilio, nacho kicheko chenu mkigeuze kikuwe huzuni, na mtaweza kusamehewa dhambi zenu. Therefore, kujeni mlie na muomboleze mbele za Mungu.
Sababu Mungu angeamua siku ya leo, sababu ya zile dhambi wanabahati tuko nazo, hakuna mmoja wetu atafika kanisani leo. Sijui ni nani anaweza simama aseme mimi ningekuwa leo. Kuna mmoja? Hakuna. Manake sisi wote tunajua mahali ambapo tumekosea Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kukiri dhambi. La pili ni kukuja kwa Mungu tukiomboleza wakati huu ili atutengeneze tukue viumbe vipya. Hatua ya tatu, tunapokiri na kuomboleza juu ya dhambi zetu, we turn away from the attitude of sin. Tugeuze muonekano wetu kutoka kwa dhambi, tuziondokee, sababu sisi tumeanza safari na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turning away. Na tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba tukamrudie Bwana wetu, maana yeye ni mwenye rehema. Hatutakaa pale kwa kilio na kuhuzunika. Tunapojua ya kwamba tumehuzunika, we are going to turn away na tutamkujia Mungu, maana tunajua yeye pekee ndo anaweza tuokoa. Sisi hatuna nguvu. Ni vyema nikukumbushe hivyo. Sisi hatuna nguvu za kutofanya dhambi. Sisi ni wanyonge kama binadamu, lakini Mungu anatukumbusha siku ya leo, tunapokaribia, we turn away from that attitude of sin. Manake kuna mtu anaweza lilia Mungu ajutie, lakini hataondokea dhambi, si ndio? Kesho yake amerudia vile na vile na vile tena na tena. Kuna haja gani tena ya kukuja kurudia Mungu kila wakati? Tunamuomba ya kwamba saa hii atusamehe dhambi zetu ili tukaweza kuendelea. Paulo, na tunampenda sana, tunamuona sana yale mambo anafanya katika hiki kitabu cha Mungu, and we admire his life. Lakini Paulo yeye mwenyewe anatuambia ya kwamba ati yeye mwenyewe anajiona ni mnyonge. Paul says that mimi ni mnyonge, ni nani atakaye niokoa kutoka kwa huu mwili wa kifo? Lakini Paulo hasimamii hapo, anasema ninamshukuru Mungu kwa ajili Bwana wetu Yesu Kristo, ni yeye anaweza nifanyia vile. Bwana asifiwe. That I am weak, but God is strong. That who shall rescue me from this body of death? It is only God who can rescue me. Lakini nikipindukia and I change my attitude, na nigeuza niseme nimeondokea dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ishara nilianza nayo ilikuwa ishara ya kwanza nayo, lakini it's a true story. Na ili happen in a church, a PCEA church here in town. Mwizi aliingia kanisani wakati wa revival. Na sasa nataka nimalizie hiyo ishara, nimalizie hapa. Huyo mwizi alipoingia alipata ni wakati wa mahubiri. Na walikuwa wezi kama watano, wakauawa watatu, wawili wakapotea. So yeye alikuwa mmoja na aliingia kanisani, aliruka gate ama fence, aliruka fence akaingia kanisani. Alipofika mahali pale, aliingia kanisani ndani, hakukaa ndani ya watu, alikimbia miguuni mwa mchungaji. The most shocking thing, huo mchungaji alikuwa mwanadada kama sisi na mchungaji Pauline. Kwa hivyo mchungaji alishtuka, akajiuliza ni nini kinaendelea. Manake alikimbia, na unaweza shangaa mtu amekimbia kutoka pale langoni, ujiulize kunaenda aje. Kwa hivyo wale wanaume walikuwa hapo wa evangelism wakakimbia kumshika. Mchungaji akawaambia hapana, msimshike. Akaulizwa unataka nini? Akaambia mchungaji, mimi nimekimbizwa na kuna askari wengi sana. Na mchungaji, mimi sitakudanganya, tumetoka mahali na tumemdunga mtu vibaya na kisu. Ilikuwa masaa ya saa 9 hivi. Tumemdunga mtu vibaya na kisu. Akamuuliza kweli? Na akamwambia, na sasa unataka tukufanyiaje? Nataka uniombee. Juu manake kama mimi nimeokolewa kutoka kwa zile risasi zimeua marafiki zangu, sitawahi iba tena. That is what he said. And before the minister prayed, kwa kweli askari wakaingia. Na askari walipokuja, mchungaji aliwaambia, nawaomba, hapa ni kanisani, kuna serikali nyingine. Kama mko pale nje tungewapatia huyu mtu, lakini kwa sasa mtamshika, lakini mtamshika kama kwamba ameokoka kwanza. Mtasubiri. Askari hawakubishana, walisubiri hapo, mwizi akaombewa na mwizi akaokoka. Na mwizi akasema ya kwamba mimi leo mchungaji nitakwambia kila kitu ambacho kila mtu atataka niseme. Hawa askari maswali zenye wataniuliza nitasema. So akaulizwa hiyo gang nyingine, juu ilikuwa gang kubwa, ilikuwa imesumbua watu sana. Akasema hiyo gang, akasema majina zote. Na akasema mkitaka kuniua niueni sasa kwa madhabahu, mimi nimeokoka. Unajua askari hawakumshika. Askari hawakumshika. And today he has never gone back to theft. Aliamua, alikuja mbele za Mungu akalia. Akaona hiyo ni nafasi ya kuja kukiri dhambi zangu. Na akasema ya kwamba yeye ameiba miaka mingi.
Na hakuwahi rudi tena kwa wizi tena. Na hakuwahi rudi tena kujiunganisha na hizo gang za wizi. Na akakuwa mshirika mzuri wa hili kanisa letu. Bwana asifiwe. And today he testifies of the Lord. Manake nakwambia sio kukiri tu, sio kujutia tu, ni hadi kuturn away. Ubadilishe attitude, ubadilishe mtazamo ili uweze kuendelea. Dhambi hazitaki ukae hivyo ulegelegee. Si kulegea. Bwana asifiwe. Dhambi ukilegea utarudi tu mahali pale ulipokuwa. Kwa hivyo ni kusimama kidete na kuonyesha dhambi mgongo na kuziambia uko nyuma yangu, mimi niko mbele maana niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, after turning away from sin, jambo la nne, it is turning to God. We have confessed, we have acknowledged our sins. We have had godly sorrows because we have regrets. And number three, we have turned our attitude from sin. Now we have turned to God. Manake tumemwambia tunaanza safari upya. Ndio sisi hawa sasa, Mwenyezi Mungu nimekushika mkono. Na wewe unishike mkono. Manake mimi siwezi bila wewe. Proverbs 28 verse 13. Inasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye azungumziaye kuziacha atapata rehema. Anayeficha dhambi hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mswahili akasema mficha uchi hafanyi nini? Haiya, hiyo hamtaki kusema. Mswahili alisema mficha uchi hafanyi nini? Hazai. Na wewe ukificha dhambi kusamehewa na wewe hamtaonana nayo. So turn to God. Ni yeye peke yake anaweza tusamehe dhambi zetu. Tunaambiwa katika hilo neno, rudilieni Mungu kwa mioyo yenu kwa kufunga na kuomba. Ni sababu dhambi sio rahisi kupambana nazo. Ni vyema tufunge na tuombe ili tukaweza kuokolewa. Sio kuja tu kama wale watu ambao waliona ya kwamba Petero amepiga miujiza mahali pale, wakakuja tu kuona, ila hawakuwa wanaamini. Na najiuliza, Yesu alikuwa tu mahali pale akatenda miujiza kama ile, ila hawakuamini imefanyika. Sio sisi hatutakaa vile, tutakuja kwa Mungu kwa mioyo yote. Kwa moyo wako wote utakuja mbele za Mungu, na zaidi ya hayo, omba usaidizi kwa Mungu kwa kufunga na kuomba. Unakumbuka wafuasi wa Mungu walipoambiwa ya kwamba kunavyo vitu ambavyo hamwezi fanya ila kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Some demons you can't cast them out unless you fast and pray. Hizi demons za dhambi hatuwezi zitoa bure. Lazima tukuje kwa Mungu kwa unyenyekevu na tuombe ili Mungu atusaidie. Tunaambiwa ya kwamba hata kama dhamiri zetu zinatuhukumu, 1 John 3:20, hata kama dhamiri zetu zinatuhukumu, Mungu hatuhukumu, maana anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Dhamiri zetu zinaweza tuhukumu sana. Zinatuuliza maswali hadi tunashindwa kuendelea. Kwa hivyo hatutangoja hayo yote yafanyike, tutaenda kwa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa that forgiveness is available, but it is available to them who are mature spiritually. Maturity of spirituality inapatikana kwa ule mtu anajua yeye ni mwenye dhambi na anajua atazipeleka wapi, kwa Mungu pekee. Hapo tumesoma verse 19 ambalo lilikuwa neno letu la mwongozo. Ilisema ya kwamba lazima tutubu na turejee kwa Mungu ili tupate nyakati za kuburudishwa. Imagine ukiburudishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Imagine Mungu akikufurahisha. Mimi heri nifurahishwe na Mungu na watu wasinifurahishe. Heri kuchagua kufurahishwa na Mungu. Na tutafurahishwa na Mungu tukitubu dhambi zetu. Inspirations zile tunahitaji tutaziona tukitubu. Bwana asifiwe. Therefore repent. Repent. Turn to God ili aweze kutuburudisha. Na la mwisho ninapomalizia ni good works. Bwana asifiwe. Tumeanza na kukiri dhambi, tukaenda wapi? Hello, tuko pamoja? Tumeanza na kukiri dhambi. Jambo la pili tukasema tutafanya nini? Godly sorrows. Number 3, turning away. Thank you. Number 4, turning to God. Na la mwisho, it is good works. Huwezi tembea na Mungu na ukakosa kufanya matendo mema, maana yeye Mungu ni yeye anakusaidia kufanya hayo matendo mema. Huo uburudisho na zile benefits zote tunazozipata kutoka kwa Dhambi tutazipata tukishikana na Mungu na tukitubu dhambi zetu. Tunaambiwa na Acts 26 verse 20, wanaotubu dhambi na wamgeukie Mungu wataishi maisha yaliyodhihirishwa ya kwamba wametubu. Wanaotubu dhambi zao wataishi maisha yaliyodhihirishwa ya kweli kwamba wametubu dhambi. Ni matendo yetu yatakayodhihirisha ya kwamba tumesamehewa baada ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Manake hatutatubu na turudi pale kwa ule mchanga na uchafu wa dhambi. Hatutarudi mahali pale, ila Mungu atatusamehea dhambi zetu. Bwana asifiwe. Ni heri tuburudishwe na Mungu. Na tunapotubu dhambi zetu, Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwingi wa rehema. His grace is sufficient. And if we think our sins run deep, His grace runs deeper. Anatufikia hadi kule kwamba sisi hatufikiri tunaweza patikana, maana yeye ni mwingi wa rehema. Ningeomba tusimame ili tuombe kwa sababu ya neno. Na tunapoomba, huu ni mwito ambao tunaitwa tuombe Mungu atusamehe dhambi zetu. Kwa hivyo tunapoomba, ningeomba uchukue dakika moja ama mbili, mwambie Mungu umekosea, na anatuita tuombe msamaha mbele zake. Na huu wakati wa Lent hatutaki kutoka vile tulivyo. We want God to forgive our sins. Na atusamehe na atutakase na damu yake takatifu. We want to have a godly sorrow. Hiyo huzuni ambayo tunaambiwa ni ya Mungu, ile ambayo inatusamehea dhambi, sio zile huzuni ambazo zinaambatana na kifo, maana yeye ni Mungu mwenye rehema. Na tunapoomba, ningetaka kuuliza kama kuna mtu mmoja kati yetu ambaye hajajuana na Mungu na angetaka kusema ya kwamba anakubali kuokoka siku ya leo. Inua tu mkono wako mahali ulipo ili tukaweza kuomba na yeye. Je, kuna mmoja wetu angependa kusema ya kwamba nimekubali Yesu aniokoe ili nianze upya na yeye? Nakiri dhambi zangu na ningependa kusamehewa naye. Kama hakuna kati yetu, ningependa tuombe. Tunaliabudu na kulihimidi jina lako ewe Mungu mtakatifu. Tunasema ni asanti maana umetupa huu mwito wa kuja kutubu na dhambi zetu mbele zako. Baba, tunakiri ya kwamba sisi ni wakosefu. Tumekosea mbele zako kwa njia nyingi, zingine hatujui. Na hadi dhambi zingine Baba hatujazikiri maana hatuzijui. Tunaomba neema yako ya kukiri dhambi zote mbele zako. Na tunaomba Baba ukatuwezesha kufungua roho zetu mbele zako, tukaweza kusamehewa Baba, na tusije kukaa kama wale Wafarisayo walikuwa wanaosha vikombe nje mbali ndani zimejaa uchafu. Unatuambia tusirarue mavazi pekee, hata mioyo yetu tuirarue mbele zako. Tunakuja mbele zako na mioyo iliyorarurika mbele zako, na mioyo ambayo ingependa kuponywa na wewe. Baba, tunakuomba ukaweze kutusamehe dhambi zote, tunazitwika kwako Bwana, ili ukaweza kutusamehe. Mwenyezi Mungu, kumbuka kila mmoja wetu. Zile dhambi kunazo hata mtu hawezi tubu mbele za watu, manake anajua vile zilivyo. Wewe Baba unaona hadi mioyoni ndani. Tunakuomba ya kwamba ukaweza kuona katika moyo wa kila mmoja wetu na ukaweza kutusamehe. Tunakushukuru na tunaabudu jina lako. Na hili ni ombi letu la imani, tunaomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ni wakati mwingine.